Katika makao makuu ya chama cha UDA Trans Nzoia baada ya baadhi ya wanachama walioandamana na kundi la vijana kufunga afisi hizo wakilalamikia kutojumuishwa kwenye uongozi wa chama hicho. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu kutoka Trans Nzoia.
Ni makumi ya vijana wenye ghadhabu waliofika katika afisi za chama cha UDA mjini Kitale na kuwafurusha viongozi waliokuwa wakiendeleza mkutano afisini kabla ya kutia kufuli milango ya afisi hizo wakilalamikia kutengwa kwa viongozi wao. Mwakilishi wadi wa Chepsiror Kiptoror Kipchumba Birir akijipata katika patashika hiyo.
Tunataka viongozi wote wakuwe kwa hii kitu. Hivi ya ujinga hii ya kabila moja hii. Huwezi taka.
Hatu ni ukabila hapa. Na tuziruhusu ukabila ndani ya hii Trans Nzoia County. Hii Trans Nzoia County ni yetu.
Wakati naibu wa rais alipokuwa katika interview alisema kuwa UDA ni chama ambayo ina national look, ambayo ina Wakenya wote. Lakini kuna viongozi wachache hapa Trans Nzoia ambao wanataka kufanya UDA ionekane ni kama ni chama ya kabila moja. Juzi wengine wameitana wachache kwa hoteli, wawili viongozi ambao sitaki kuwataja majina, wakaweza kunominate majina ya watu ambao wanatakana wakuwe coordinators wa chama katika every constituency. We want to rebuke that. Tunataka tukuwe na UDA ambayo inaheshimu kila raia.
Vijana hao wameonyoshea kidole cha lawama baadhi ya viongozi katika kaunti hii kuwa wameteka nyara uongozi wa chama na kuendeleza ajenda fiche, ajenda inayolenga kuwafungia nje walalahoi kinyume na kauli mbiu ya chama hicho, na kumtaka naibu rais William Ruto kuingilia kati.
Hatutaki kuona ukabila ndani ya chama chetu cha UDA. Na hii ofisi tumeifunga siku hii ya leo. Tunaomba hao viongozi, tukianza na Mheshimiwa Kakai wa Bisau, Mheshimiwa Alan Chesang, Mheshimiwa Bokose mbunge wa Endebess, Mheshimiwa Wesley Korir na viongozi wengine wote wakuje hapa ili wakae na wananchi na watueleze mwelekeo wa chama.
Siku za hivi karibuni pamezuka hali ya vuta nikuvute dhidi ya makundi mawili yanayozozania uongozi wa chama, swala ambalo wengi wanadai huenda likaligawanya chama hicho taifa linapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Baadhi ya wadau wameshikilia kuwa mzozo huo unaotokota unatokana na kila kundi kulenga uungwaji mkono wa Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kutoka afisi za chama cha UDA mjini Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia, nikitaarifia TV47, jina langu ni Boniface Barasa.